Hii bwana inaitwa The Ghost Quest sehemu ya pili. Pale tulipoishia na ndipo tunapoanzia. Sasa jamaa uamuzi aliochukua kaona bora apite juu ya ukuta. Sasa huu ndio mjengo ambao bibie alomwambia jamaa aweze kuingia ndani, aweze kupata pesa za kuanzia kazi yake au kulipiza kisasi. Bibie anamwambia draw yenyewe ni hii hapo ambayo unawezekana ukachukua hela. Jamaa akasema yaani kwenye hizi draw ndo kuna hela na kunavyoonekana hapa hakujatumika muda mrefu. Hizo funguo zilizokuwepo hapo sidhani kama zitaweza kufungua. Akaambia usijali, unaweza ukaenda kujaribu au kutesti ili kujua kama hizo draw zinaweza zikafunguka kwa sababu zimekaa muda mrefu bila kutumika. Jamaa ikabidi asogee hadi katika zile draw ili kuangalia kwenye hizo draw, kwa sababu ameambiwa kuna pesa ambazo anaweza akaanzia msingi wa kuanza kulipiza kisasi kumsaidia bibie. Kumbuka huyu bibie ni nafsi ambayo haiwezi kumshika mtu yeyote zaidi ya huyu jamaa na haiwezi kuonekana na mtu yoyote zaidi ya huyu jamaa. Bibie akamwambia funguo ipo sebuleni. Mshikaji aliingia sebuleni na akafuata funguo, akawa anafungua draw ili kuangalia hizo pesa ambazo alizoahidiwa. Kufungua tu alikutana na maburunguta wa mahela. Aisee, alistuka na akajikuta mtu mwenye pressure. Asubuhi na mapema jamaa amefika geto, anafungua sasa baadhi ya pesa alizoweza kuzihifadhi huku akiwa anaongea na bibie. Nafsi Angel ikabidi mwambie mshikaji, ulikuwa unahitaji pesa, basi pesa ni hizi hapo. Unachokihitaji tu kazi yangu uweze kuifanya na kuomba, kwa sababu wewe ni mtu wa bahati sana na umebahatika kuniona. Jamaa anajifikiria na kweli pesa ameweza kuziona na bonge la maburunguta ya mahela na yeye mwenyewe yaye. Ikabidi amuulize au amwambie, unajua hiki unachokitaka tukifanye kinahitaji maisha yangu kuwa katika hatari kubwa sana, kwa sababu ghafla akasikia hodi, haijajulikana ni nani. Akasema ni nani huyo? Ikabidi jamaa akasema huyu ni jamaa yangu, huwa anapendaga kuja hapa mara nyingi sana na huwa anaga shughuli zozote. Ikabidi aende akamfungulie. Kumbuka bibi hawezi kuonekana zaidi ya huyu jamaa, ndo ana uwezo wa kumuona. Huyu jamaa akafunguliwa mlango akaingia mpaka ndani, lakini nje alisikia sauti, akawa anaangalia huku na huku ili kujua jamaa yake alikuwa anaongea na nani. Akamwambia, ndugu yangu, wakati niko mlangoni hapo, kabla sijagonga mlango, nasikia ulikuwa unaongea na mtu. Ulikuwa unaongea naye ni nani? Akiwa anaangalia kushoto na kulia, jamaa naye akawa anajiuliza, wewe umenisikia mimi naongea na mtu? Akaambia ndiyo, nimesikia unaongea na mtu. Kwani unafikiri mimi ni mtoto? Ikabidi jamaa ajiulize. Akaambia sawa, kama ulisikia unaongea na mtu, lakini inaweza kuwa ni chumba cha pili. Akasema chumba cha pili. Akaambia yeye, kwani hii nyumba naishi mimi peke yangu? Si kuna watu wengine wako nje. Inaweza kuwa wewe ndio umesikia sauti, na ukiwa nje sauti ya ndani zinawezekano zikawa zinajirudia. Jamaa akasema, ah, mwanangu unaniona mimi sasa hivi kama sina akili au vipi? Yaani unanichukulia kabisa mimi ni mtu ambaye masikio yangu hayafanye kazi. Akaambia, ah, nisikilize. Mimi nimesikia yote ya humu ndani ambayo ulikuwa unaongea. Ah, na kama ingekuwa chumba cha pili ningefahamu. Wewe ndugu yangu sasa hivi uko sawa tu. Mimi nakwambia kabisa. Ikabidi jamaa age, akasema ndugu yangu, mimi naondoka kwa sababu naona tutakuja kukusana Kiswahili. Wewe akili zako haziko sawa kwa sababu nimesikia kabisa yote ambayo ulikuwa unazungumza. Kumbuka huyu bibie hawezi kuonekana na mtu wowote zaidi ya huyu mshikaji ambaye anakaa kwenye godoro. Jamaa ikabidi anyanyuke. Tunatoka huko tunakuja asubuhi na mapema. Bibi anasema wewe ndo mtu ambaye kunisaidia mimi na kuomba uweze kunilipizia kisasi. Kama ulitaka pesa, pesa ni hizo nishakupatia. Jamaa akasema sasa nitakusaidiaje wakati sijui story au sababu ni nini? Akaambia sababu ilikuwa hivi. Hasa hapa tunakuja kabisa ni maisha ya nyuma kabla bibi hajafariki. Huyu tunayemwona hapa, huyu ni dada yake akiwa anaongea na jamaa yake. Anamwambia kabisa, mwanangu, hili dili kama likitimia kuna hela nyingi tunawezekana tukapata, na wewe katika hilo hela utakuwa na 100%, katika 100% utakuwa na 50%. Jamaa akashangaa na akastuka, akasema kweli, naona uhakika hizo dokumenti zitakuwepo. Bibi anamwambia hey, ni watu wanaonekana wameiva sana wakiwa wapo pamoja. Akasema basi hili dili niachie mimi na hakuna mtu wote ambao hakuweza kulifanya. Bibie wakapongezana. Sasa hii ni familia ya Angel. Huyu tunayemwona hapa ni babake Angel na huyu mwingine ni mama yake na Angel, na huyu ni kaka yake mkubwa. Lakini yule tulikuwa tunamuona kule anaongea kuhusu ile dili, yule ni dada yake na Angel. Sasa wakiwa hapo hapo wanapiga story, ghafla akasikia hodi, ikabidi aagizwe Angel, wewe nenda. Akamwambia nitaenda kuangalia mpaka lini? Akamwambia wewe ndo mdogo, inatakiwa uende ukafungue mlango. Ile kufungua tu wanaonekana watu wanaingia ndani wakiwa wameshika bunduki mkononi. Baba na mama ikabidi washangae. Ghafla akaambiwa kaa chini, na hao wengine wote wakawa wamewekwa chini ya ulinzi.
Na huku jamaa anawauliza zile dokumenti ziko wapi ambazo zenye mali zote zinazoonyesha ziko wapi? Jamaa anazidi kukandamizwa chini.